Unaangalia Al Kheri Online TV.
Asante sana Sheikh wetu wa wilaya ya Kigamboni, Mheshimiwa Abdallah Idi Saleh Al-Hadharami, Mheshimiwa mgeni rasmi dada yangu Maria, Mheshimiwa Balozi wa Urusi, Sheikh wetu wa wilaya ya Kigamboni, Mwenyekiti Makunduchi Villa Mohamed Mo, diwani wetu Kaka Omar, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa Kigamboni, lakini na kaka yangu Boka hapa, lakini pia kaka yangu King Kiba pale, asante, unatupenda sana, unapenda Amani Foundation, na dada yangu Mariam Diwani, manager Afro Zanzibar, na katibu wanawake na Samia, dada Mariam Nyamunda. Kwa kweli tunashukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi kuja hapa katika jambo letu hili, na sikutegemea kama ungekuja, lakini nimefurahi ama tumefurahi Amani Foundation kwa kuja hapa kwetu leo. Niseme tu kwa ufupi, Amani Foundation for Orphanage ni kituo cha kulea watoto yatima kinachopatikana hapa Kibugumo, wilaya ya Kigamboni, ambacho kina watoto 60, 27 watoto wa kike na 33 watoto wa kiume. Kilianza mwaka 2014 Disemba tarehe 19. Lakini kituo hiki, Mheshimiwa mgeni rasmi, kimesajiliwa, kina sajili ya NGO ambayo ina deal na watoto mayatima na wenye mazingira magumu na hatarishi. Hii yote ni mioyo tu ya kuguswa. Vitu hivi ambavyo Mwenyezi Mungu hubarikia watu wake maalum ambavyo vinaitwa vitu special ama wito, ni kupenda watoto na hususan watoto hawa mayatima na wenye mazingira magumu. Na mpaka kufikia hii leo tuna watoto 60 tukiwa katika jengo letu hili hapa mtaa wa Kibugumo. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ni sehemu yetu wenyewe. Niongee tu haraka haraka, hii ni sehemu yetu wenyewe, ni majengo ya kwetu wenyewe, Amani Foundation for Orphanage, lakini ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mtukufu, lakini na jitihada na moyo wa kujitoa na kujitoa na kupambana mpaka kufikia ujenzi 80% kwenye 100%. Kwa hiyo ujenzi wetu katika kituo hiki upo 80%, bado 20% unatakiwa kumalizika. Mimi ni mwanamke ambaye napambana hapa na watoto hawa 60. Hesabu sio ndogo, lakini ni moyo ule, narudia tena, wa kujitoa, lakini pia watu wanaonishika mikono na kuniangalia kwa ukaribu na kuniona kitu ninachokifanya na wakaridhika nacho na wakapenda, wakanishika mkono. Sheikh Al-Hadhrami, Sheikh wa wilaya Kigamboni, niseme yeye ndiye aliye kwa sababu ya kupatikana uwanja huu. Ni yeye huyu alikuja kuniona na kazi zangu ninazozifanya, akakubali, akaomba hiki kiwanja kwa ajili ya ujenzi wa watoto, mpaka leo kimepatikana. Lakini pia tunaye mlezi wetu Kaka Mo Makunduchi Villa ama mdhamini, anajitahidi sana. Amekuja hapa akaniangalia, akaniangalia, akaona kweli napambana, naye akaamua kunishika mkono. Lakini kwa sababu narudia tena, mimi ni mwanamke, napaswa kushikwa mkono ili kusonga mbele. Natamani kuwa na kituo cha mfano cha kimataifa ambacho naweza kulea hata watoto 500. Uwezo na nguvu hiyo ipo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sijakusimamisha, tuna kiwanja chetu pale nje kutoka getini, tunategemea kujenga nyumba ya watoto wa kike. Nyumba ile tutatenganisha jinsia, huku tutaacha watoto wa kiume na kule nje tutaacha watoto wa kike. Tutaendelea kupokea watoto kutoka serikali za mitaa na ustawi wa jamii. Mwenyekiti wangu yuko hapa, Mwenyekiti Tindwa, ananiletea watoto hapa ambapo tayari amewafanyia tathmini na kuona kweli wana shida ya kusaidiwa, anawaleta hapa kwa ajili ya kupata huduma. Na kituo hiki kinatoa huduma zote za msingi. Watoto wako unaoona pale wote wanasoma shule nursery, primary na sekondari. Watoto wetu wa kwanza kabisa wako form 5. Wanafanya vizuri shule, wanapata division 1 ni kwa sababu ya kupambana. Hatufanyi masiara, tunapiga kazi.
Role model wangu ni Mama Samia Suluhu Hassan. Tunamwangalia kule juu, anatupa nguvu na ujasiri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mtukufu. Leo hii nitafurahi sana sana kama mutawachangia watoto hawa hayo ambayo kaka yangu hapa Shehe wa wilaya amezungumza, kwa sababu nimeamua kuifanyia shughuli hii hapa leo, sikwenda katika ukumbi. Mheshimiwa mgeni rasmi na waalikwa wote na viongozi wetu wote hapa, muone kazi inayofanyika hapa Amani Foundation for Orphanage. Leo mvua ikiwa jua, tuko hapa, na ilianza mvua hapa pote palikuwa na maji. Mheshimiwa mgeni rasmi, palikuwa na maji mpaka katika karibia magoti, hii sehemu yote iliroa. Kwa hiyo nikasema watu waje waone hii hali ili tushikane mikono, tusaidiane, ama watoto hawa wasaidiwe kutengezewa mazingira kuwa safi na salama. Asante sana, tuendelee kumwombea rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan aendelee kupiga kazi, kutuletea maendeleo wa Tanzania, lakini pia tuendelee kumpongeza kwa yale mazuri anayoyafanya. Mama Samia ni mpambanaji, ni jembe jemedari na anaweza, ni mwanamke shupavu, anaweza na anatosha. Mitano tena kwake. Asante sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ibadi
عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون.
kullu nafsin dha'iqatul maut. Kullu nafsin dha'iqatul maut
ثم إلينا
turja'un.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة
Jannati ghurafa
غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين
fiha.
نعم أجر العاملين.
Qala inni abdullah.
آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون.
Unaangalia Al Kheri Online TV.